Umesalimika mtazamaji mpenzi wa kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu, na karibu kuifuata habari zetu za Kiswahili inayokujia hii siku ya nne ikiwa ni tariki 23 Septemba mwaka 2021. Upande wa utangazaji naitwa Basili Kilusombo nikiwa mbele ya kamera na ufundi unakuwa wake Theophile Iragi naye Sharma Chifuliru. Tutaanzisha habari zetu na habari ya elimu ambako walimu ambao wanakuwa wanamemba wa shirika Sinekat, yani masomo ama shule za Kikatoliki na za Kiprotestanti ambazo zinakuwa ine mnamo jimbo ya Kivu ya Kusini, tukiwa upande wa alfajiri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hawa walionekana kuchukua uamuzi ya kutokuanzishwa kwa mwaka wa shule hii tariki 4 Oktoba mwaka 2021, ambayo yakuwa ni tarehe iliyoandaliwa ili kuanzishwa mwaka wa shule mwaka 2021 2022. Hawa wanakuwa wakiomba kuweza kuboreshwa kwa hali yao ya mshahara. Na kualika kusikiliza mengi katika ripoti iliyosomwa naye Natasha Mingu Andrea na kuandikwa naye Eric Chokola.
Hatua hiyo imechukuliwa mnamo kikao kisichokuwa cha kawaida kilichoendeshwa kunako shule Matendo pa Industriel mtaani Banda tangu Jumatano iliyopita. Walimu hao wa Sinekata pamoja na Sinepe toka katika miungano mbalimbali ya walimu wanajulisha kwamba ni lazima wenzao wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, wa hapa jimbo la Kivu ya Kusini, Maniema na Tanganyika wote waweze kuboreshwa hali ya kutumika, sababu wengi wao wanakuwa wahanga wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mari tu niko obligé nijiangalie huku hivi.
Ndiyo maana wataanza mgomo endapo serikali haitapekua mambo vizuri na kuheshimu patano la Bibwa. Bahala Shamamvu Innocent ndiye presidenti wa sindiketi hiyo nchini Fosinato, jimbo la Kivu ya Kaskazini.
Ambazo hazina maarrêtés ya changement de structure, government ipane zile maarrêtés. Tunalomba government ipane maarrêtés kuma masomo zenye zina fonctionner na promo scolaire. Tunalomba government irudishe ilo mabureau gestionnaire na walimu ambayo walitosha injustement mu fichier ya paie ya walimu. Kama hivi vitu havifanyike, walimu wote wa hizi jimbo ya Nord Kivu, ya Sud Kivu, ya Katanga na ya Manyema wanasema wanaanzisha mgomo na hawatarudi tena shuleni hii siku ya ine, hii siku ya kwanza tariki 4 ya mwezi ya 10. Inaongezeka ya kwamba tuna mettre en garde, tunatoa angalisho kwa kila gestionnaire wala pasteur ambaye atapima tena lomba cha 10 ya makazo kwa walimu.
Walimu hao wanapana tahadhari kwa yeyote atakayejaribu kupana rushwa kwa walimu ili waweze kuanza njia ya shule bila suluhisho la kudumu kupatikana.
Na tubaki tu mnamo sekta ya elimu hapa mjini Bukavu, tafahamisha ya kwamba miungano nchini ya shule za kipekee ziitwazo katika lugha la Kimombo Ecole Privee, wakikusanywa mnamo muungano yao itwayo Asonepa, hawa weza kulaumu namna ya kuweza kunyang'anywa matokeo ya mashindano ya kiserikali ya shule la msingi itwayo TNFP onayo division hapa mjini Bukavu ajili ya kutokuweza kulipa pesa 10,000 ya kikongomani upande ya kila mwanafunzi. Kwa niaba hiyo, hawa walionekana kuifahamisha mnamo kibarua kilichoandikwa tangu tariki 22 Septemba mwaka 2021 na kibarua kimoja kutuwasilia hapa kunako kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu. Mnamo kibarua hicho, viongozi wa shule za kipekee wakikusanywa mnamo shirika yao Asonepa, hao husema ya kwamba haikubaliki na hakieleweki kuona viongozi mnamo division Bukavu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne hawa huonekana kunyang'anywa matokeo ya mtihani wa kiserikali iitwayo TENAFEP kwa kusema ya kwamba hawakufaulu kulipa pesa 10,000 pesa ya kikongomani upande wa kila mwanafunzi. Hawa uzani ya kwamba pesa hiyo inayoombewa nayo division jimboni ya kuwa ya kimagendo na sio ya halali. Mnamo kibarua hicho, viongozi wa shule hizo za kipekee iitwayo Ecole Privee katika muungano yao Asonepa hufahamisha ya kwamba hawa wataonekana kujadiliana nayo sheria endapo Provet ataonekana kudumu mnamo mahamzi yake. Kumbusha ya kwamba matokeo ya mtihani ya kiserikali ya TENAFEP mwaka 2020 Mwaka 2021 ilionekana kuwekwa hadharani tangu tarehe 17 Septemba mwaka 2021. Na tukibaki tu hapa mjini Bukavu tukiongelea vuta ni kuvute iliyoripotiwa kunako mlima wa Karale, nafasi ambako vitu kadhaa kuweza kuharibika na watu kadhaa kuweza kujeruhiwa vikali. Inakuwa ni matokeo kwa muda ya vuta ni kuvute iliyoendeshwa kati ya wanachuo wanaopatikana mnamo ma university kadhaa pa Karale. Chanzo ni wanachuo wamoja ndio walionekana kuvamia na kushambulia wengine wanachuo kutoka university zingine ambazo hawa walionekana kukataa kuweza kujihusisha na maandamano walioiendesha ajili ya kuweza kuomba umeme upande wa shirika TANESCO ama SNEL na maji upande wa shirika Regideso, kitu ambayo ya kuwa haipatikani siku hizi upande ya wanachuo tukiwa pa Istem, IOB na ICB. Mengi ni katika ripoti yake Sharma Chifuliru na kusomwa naye Natasha Mingu Andrea.
Wanachuo wameharibu vio na mambo kadhalika ambao wametumikisha kwa ajili ya maadhibisho yao, vio kuharibika, gari pia na zingine vitendo ambavyo haviko halali kwa ajili ya wanachuo na ambao ni makada wa nchi mnamo siku zijazo. Hao wameharibu kiasi cha juu mambo ambao wamekuwa wakitumia. Kulingana na wamoja kati yao, ni wenzio ambao hawakupenda kushuka barabarani kisha kupata patano pamoja na viongozi kuhusu maji na umeme. Wanachuo tuliokuta mahali pale wamesema ya kwamba imekuwa ni kisha kupata masikilizano pamoja na wakuu viongozi. Kumbuka ya kwamba ni toka tariki 13 ndiyo hali ya maandamano imeanzishwa eneo hiyo. Wanachuo wamekuwa wakidai maji na umeme. Ndugu za mahali husema ya kwamba tayari wamepata patano na wakuu viongozi.
Alikuwa ni Justin Mwamba katika ripoti yake Sharma Chifuliru na si Natasha Mingu Andrea kama nilivyoeleza hapo mbeleni. Na tukibaki tu mnamo sekta hiyo ya vuta nikuvute ya huko Karale, tutafahamisha ya kwamba kiongozi wa chuo kikuu cha Eastem hapa mjini Bukavu hakubaki kimya kisha siku ya pili iliyoendeshwa ya vuta nikuvute hii siku ya 4 tarehe 23 Septemba mwaka 2021 kunako mlima wa Karale. Kiongozi wa chuo Eastem ambaye anakuwa ni Profesa Patrick Milabio anakuwa akilaumu vitendo hivi vilivyoendeshwa nao wanachuo, lakini kafahamisha ya kwamba malalamiko ya wanachuo ya kuwa halali, lakini mwenendo wao ndio ulionekana kutoka vibaya. Huyu kaalika upande wa wanachuo kuweza kuwa watulivu na kualika wakuu viongozi kujihusisha na kesi hiyo ili amani ionekane kujirejesha mnamo eneo hiyo ya elimu hapa mjini Bukavu na kuweza kuwaruhusu kuendesha ziara zao za mwaka wa shule 2020 na 2021. Kiongozi huyu ambaye anakuwa ni Profesa Patrick Milabio, kiongozi mkuu wa chuo Eastem, alipata nafasi ya kueleza akiwa mbele ya mic yake Eric Chokola kwa niaba ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Nadhani mumeona hali ya maharibisho ya bisi yetu mbili, hata nyumba yetu mumeona gisi imeharibishwa zaidi, na ni kitu ambayo haiko nzuri, na wenye walifanya hii sherti waweze kutengeneza kitu walifanya. Ni vizuri wanafunzi waelewe ya kuwa kama kuna pane ya maji wala ya moto, ni vitu vinafikaka, na wanapaswa kuwa tayari kusikia mashauri vile vile ya wakubwa. Alafu ile kusema no, hatuwezi kama mpaka munafanya, ile sio hali halali. Tunawashauria wawe tayari kusikiliza mashauri. Kuna bahati ya kuwa hakuna mtu amekufa, na tumeona vile vile ya kuwa nyumba ya Eastem kweli imeharibika ku rez-de-chaussée, kwa vibambazi yote yenye kuangalia ku barabara, vioo yote imevunjwa, na hata hapa nyuma kwa ingine ngambo ya IOB vioo vile vile imevunjwa na majiwe ya wanafunzi. Tumeona hivi ku premier niveau basi wanafunzi wa dada wanakuwa loge wa fille. Tumeona hivi vile vile ku deuxième niveau ambayo imekuwa bureau administratif.
Eneo hiyo utafahamisha ya kwamba ofisi zote zilikuwa zikifungwa kwa sababu hivi vyote vilionekana kuharibishwa nao wanachuo walipoendesha maandamano yao ajili ya kuweza kuomba umeme upande wa shirika TANESCO SNEL na kuomba maji upande wa shirika Regideso. Haya yote ilisababisha kuweza kuzoroteshwa kwa ziara za masomo eneo hiyo ya mlima wa Karale.
Na siku 10 kabla ionekane kuendeshwa kikao cha Septemba cha wanabunge kunako mbunge kadhaa mnamo majimbo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muungano ya wanabunge jimboni ilionekana kuweza kuwasiliana naye kiongozi wa bunge nchini ajili ya kuweza kuitia sheria inayozungumzia salari ama malipo ya wanabunge mnamo mradi wa bajeti ya mwaka 2022. Na tuzungumzie amani humu jimboni Kivu ya Kusini ambako mwapatikana kamati jimboni ya vijana Kivu ya Kusini. Hawa wanakuwa wakialika vijana kuweza kujihusisha na mwenendo ya maendeleo, lakini vile vile kuweko na moyo ya kuweza kupenda nchi kwa kuweza kujitahidi kwa kupiganisha ujio wa amani. Haliko hii inakuwa ni yake kiongozi wa kamati ya vijana jimboni Kivu ya Kusini. Ilikuwa ni kwa niaba ya kuweza kusherekea sikukuu ulimwenguni ya amani inayosherekewa kila tariki 21 Septemba ya kila mwaka. Mnamo mazungumzo nao wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu, Joela Sambo ambaye anakuwa kiongozi wa kamati jimboni ya vijana, huyu kaonekana kufadhaika na kuona namna gani vijana hawajitahidi ili kuweza kutafuta suluhisho ajili ya kuweza kupiganisha kuweko kwa usalama mdogo, ijapokuwa ni sekta ambayo vijana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watakiwa kutumika sana. Kwa hiyo anakuwa akiomba upande ya vijana wote humu jimboni Kivu ya Kusini kwa ujumla na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuachana na vikundi vyenye kumiliki silaha vinavyoripotiwa huku na kule na vinavyosababishwa kuweko kwa usalama mdogo nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa ujumla na jimboni Kivu ya Kusini kwa upekee. Alipata nafasi ya kueleza akiwa mbele ya kamera na mic yake Henriette Bashi kwa niaba ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Vijana wanapashwa kuwa kabisa katikati ya mambo yanayoelekea amani katika dunia nzima na particulièrement katika jimbo letu la Kivu la Kusini. Lakini kunakuwa shida kubwa sana kuona ya kwamba vijana hawashirikishwe katika mambo ya amani. Kunapatikana vikao nyingi sana ku niveau local, provincial, national, ambapo sisi kama vile vijana, wasimamizi wa vijana hatualikwe, na hiyo inakuwa ikitufragilize kwa sababu inaonekana ya kwamba vijana hawako responsabilize. Kwa kweli kureconnaître na kuapprécier hiyo dynamique ya vijana wa Sud Kivu, kwa sababu kwa sasa inaonekana ya kwamba vijana wanakuwa wakifanya makazi fulani fulani ya kuonyesha ya kwamba wanakuwa tayari kusaidia katika mambo ya amani, katika mambo ya usalama, lakini haipatikane kabisa msaada kutokana na wakuu viongozi, kutokana na wa partenaire fulani fulani wanakuwa wakisaidia mambo ya usalama. Kwa sasa kama kunapatikana mavikundi vinavyomiliki silaha wa mingi wenye wanakuwa ndani ni wa vijana. Ni kusema ya kwamba wakati vijana wanakuwa invité katika madialogue fulani fulani, katika mastrategia fulani fulani, itasaidia nchi yetu kuweza kuendelea mbele, itasaidia jimbo letu lipate kuweza kuendelea mbele, kwa sababu vijana wanakuwa na role ya kabambi sana katika mambo ya amani, ya cohesion sociale, na itaweza kabisa kusaidia jimbo yetu yapate kuweza kuendelea mbele.
Tuhitimishe habari zetu na habari za michezo. Utafahamishwa kwamba mnamo mashindano wa mchezo wa mpira hapa mjini Bukavu, utafahamishwa kwamba kulionekana kuweko mechi kadhaa iliyoonekana kuendeshwa hii siku ya 4 tariki 23 Septemba mwaka 2021 mnamo uwanja wa La Concorde tukiwa mtaani Kadutu majira ya saa 7 za mchana. Ni muda ambako timu ya Showsport ilionekana kuchuana nao timu ya Etoile de l'Est. Matokeo ilikuwa ya goli 2-1 kwa faida ya timu ya Showsport. Hayo yakuwa ikihusu mashindano ya mpira hapa mjini Bukavu itwayo kwa ufupi FBook. Na upande wa shiriki wa Linafoot utafahamisha kwamba mechi inayotarajiwa kuendeshwa kati ya timu ya Etoile du Kivu nayo timu ya V Club hadi hapo itaonekana kuendeshwa kesho siku ya 5 Ijumaa, ikiwa ni tariki 24 Septemba mwaka 2021. Itakuwa ni majira ya saa 9 za magharibi kunako uwanja wa La Concordia Tukiwa mtaani Kadutu. Baraka la mwenzako lisikulalishe mlango wazi. Alipobarikiwa jua kwamba ni Mungu ndiye aliyoonekana kuiruhusu, basi jifunze kuishi na watu. Na ni kupitia msemo ndio tunaonekana kuhitimisha habari zetu idhaa ya Kiswahili toka kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu iliyokujia kupitia utangazaji wake Liki Lusombo. Nilikuwa mbele ya kamera, ufundi ulikuwa wake Theophile Iragi, naye Sharma Achifuliru wakisaidiliwa naye Benjamin. Na kwa hiyo basi tunawatakia jioni njema ya amani na salama popote mtufatavyo. Alamsiki.